Kwanza mimi mama yangu na baba yangu walitengana nikiwa na miaka 3. Kwa hata usomaji wangu nimesoma kwa shida.
Saba mamangu akawa
Shule ya msingi hivyo hivyo, na uwezo wa kunipeleka sekondari. Mpaka sisi tukaamua kwenda kufanya kazi za guest hizi. Mzee ukimtafuta nini anasema tu hana hela, yuko bize, maana aliachana na mama akatafuta familia nyingine.
unafanya.
Yeye akawa anaishi.
Ndugu.
Mimi hawana maono yoyote, maana ni kwanza familia yetu ni ugomvi tu kila siku, ni lawama lawama. Kwani hata ndugu zangu mimi kila mtu yupo bize na mambo yake.
Husna, kwanza hongera kwa kuhitimu kidato cha nne na matokeo yametoka, una TWO.
Ndio.
Vipi kuhusiana na kuendelea mbele kielimu?
Kuhusu kuendelea mbele kielimu, mimi sina uhakika sana kama nitapangiwa advance au chuo. Naweza nikaenda, lakini sina uhakika kwa sababu ya sababu za kifamilia. Kwanza mimi mama yangu na baba yangu walitengana nikiwa na miaka 3. Kwa hata usomaji wangu nimesoma kwa shida. Shule ya msingi hivyo hivyo nimesoma, yani nahangaika. Form 4 yani mpaka nimemaliza. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa mambo niliyopitia. Nimemaliza darasa la saba, mamangu akawa hana uwezo wa kunipeleka sekondari. Mpaka sisi tukaamua kwenda kufanya kazi za guest hizi. Tunafanya usafi, tunafua vinguo kila siku tukipata kwa mfano ni 5,000 tunaigawa hapo hapo ni chakula, nanunua na daftari, ni kila siku nanunua daftari moja, nikanunua madaftari, nikashona sare za shule mpaka kwenda kuanza kidato cha kwanza. Mzee ukimtafuta nini anasema tu hana hela, yuko bize, maana aliachana na mama akatafuta familia nyingine. Yeye akawa anaishi na familia nyingine. Mimi huku nikawa naishi na mama, mama amehangaika, nikuuza mboga mboga nini, vibiashara hivi vidogo vidogo vya ujasiriamali mpaka nimesoma, nimemaliza form 4. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hata hiyo tu nimepata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwenye upande wa kuendelea huko shule sina uhakika kwa sasa. Nimeteseka sana. Kwanza kuanzia kidato cha kwanza kama hivyo nilivyoeleza. Tulihangaika sana mpaka kupata sare za shule, mpaka tukaamua kwenda kufanya kazi za guest. Nimesoma kidato cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne, lakini kwa shida sana. Nimepitia mambo magumu, mama anaugua, tunakosa hela. Yaani kama hivyo, yani nateseka. Unakuta kama ile kuna ile mitihani ya kushindana nini shule kwa shule, hata hela ya mchango unakuwa nakosa. Ndugu zangu mimi hawana maono yoyote, maana yani kwanza familia yetu ni ugomvi tu kila siku, ni lawama lawama. Kwani hata ndugu zangu mimi kila mtu yupo bize na mambo yake. Labda at least mama kidogo ndo anapambana kuhakikisha labda kama naweza kwenda shule kama hivyo, lakini kuhusu ndugu, ndugu kila mtu yupo bize na mambo yake. Kwa swala la kumwambia kwamba mwanangu sijui hivi na hivi, atakwambia tu mimi sina hela, wewe pambana tu mwenyewe. Upande wa baba kulipokea swala la shule, kwanza mimi huwa siongei naye sana, kwa maana hata nikimpigia, ni kila nikimpigia yeye anasemaga tu yeye anaga hela basi. Kwa hata upande wa shule yani sina uhakika, maana hata yeye mwenyewe yani nikimwambia kuhusu swala la shule hasemi chochote, anasema tu sawa sawa. Kwa maana hata kwa mfano hata ni matokeo yametoka, hajui nimepata division ngapi, hajui nimemaliza mtihani lini, nilianza mtihani lini, hajui. Mpaka hapa hamna ndugu yoyote yani ambaye shauliza kwamba labda tu wanaulizaga umefaulu ndio basi, lakini kwa upande kusema kwamba kunisupport hamna ndugu yoyote ambaye anasema kwamba atanisupport kwenda shule, hamna. Maana kila mtu anasema maisha magumu, maisha magumu, kila mtu kapambana na maisha yake, ndio hivyo. Kama naweza kwenda shule niende, ikishindikana basi nikae. Ndivyo ndugu wanavyosema, maana kila wao wanasema hawana hela. Nikamwambia mzee wangu, mimi nampenda, kama akipata nafasi, akipata pesa anisomeshe. Maana mimi nimefaulu na siwezi kuacha kwenda shule. Kitu ambacho ninachomwahidi mama kwa kunipambania anapopambana mama yangu, namwahidi yani nikipata nafasi ya kusoma nitatimiza ndoto zake, maana anapambana sana, na kwa nilipofikia mimi nikiangalia yani naona kama vile mimi ndo nategemewa na familia, kwa maana hata nilipotoka ni mbali sana, nimesoma kwa shida, nimepambana mpaka saizi mama yangu ananipambania, anafanya kazi za shamba Naona kabisa anaamua kunisomesha. Nikipata nafasi ya kusoma sitomwangusha kabisa. Nitapambana kwa hali na mali, vyovyote itakavyokuwa, lakini nisome, nitimize ndoto zangu. Namwahidi nikipata nafasi ya kusoma nitasoma sana, nitapambana sana. Kwa maana hata mama yangu amesoma mpaka form 4, kutokana na changamoto za pesa alishindwa kutimiza ndoto zake, na kwa sasa ananipambania sana. Yaani nahisi kwamba ni yeye ananitegemea mimi sana. Kwa hiyo nikipata wasaa wa kusoma nitapambana sana na nitatimiza ndoto zake. Kwa maana nimepitia mambo mengi, yani kuanzia darasa la kwanza mpaka nimemaliza la saba mpaka kidato cha nne sasa nimemaliza. Nimepitia mambo mengi sana.